President William Ruto has unveiled new measures to cushion Kenyans from escalating fuel prices driven by global supply disruption linked to the Middle East crisis. Speaking during a rally in Suneka, Kisii County, as he concluded his Gusii region tour, the president acknowledged the surge in pump prices, attributing it to the ongoing conflict that has destabilized global oil supply chain.
I am announcing today, in the middle of people here, that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border border circles, we have made sure that the prices don't change.
He announced a temporary reduction in fuel value added tax alongside a multi-billion shilling stabilization program aimed at easing the burden on households, noting that kerosene prices will remain unchanged to protect low-income consumers. The head of state also urged Kenyans to remain calm amid calls for nationwide protests, dismissing the push by the opposition and calling for a more pragmatic approach to address the situation.
Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya.
Energy and Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi defended the government's intervention, stating that the VAT adjustment and the subsidy significantly cushioned the consumers from steeper price increases, even as petrol and diesel hit record highs.
Ndio sababu tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo vita iishe, kwa sababu hiyo vita isipoisha, dunia nzima itaendelea kuwa na shida kubwa sana. Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi, hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta, lakini juu, kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.